I wanted to let him know that niko na mimba. Na sijui mbona ana act surprised as if we've not been together. I'm 2 weeks pregnant. I just wanted to let him know that he's gonna be a dad. Hivyo tu.
The last time kukuwa na intercourse ilikuwa the day yenye alirudi. That was the last time nilikuwa na intercourse na yeye.
Tangu rudi Kenya, umeshai have sex na bro wako?
Tangu turudi hatujai kuwa intimate na yeye. So the last time tulikuwa intimate na yeye was like 2 months ago when we were still in the UK.
Marion akona ball, full stop. Stori za oh, si yangu si ya nini, hiyo achane nayo. Bora ashajua Marion akona ball na ni yake. Kitu yenye tunataka kumwambia ni ajue mtoto anazaliwa na ni wake.
Wewe ni mchawi shosh.
Mimi ni mchawi?
Wewe ni mchawi shosh.
Na nikawasomesha nikiwa mchawi?
Wetu shosh.
Niliwasomesha nikiwa mchawi? Fikisha Mungu wangu, Mungu wewe ndio unauzia watu.
Ah, we kuenda. We kuenda, peleka hizo machozi huko.
Shosh wewe machozi yako yezi.
Nionekanie kama nini mchawi, wacha Mungu anionekanie. Kama nimetenda hii yote na nimesomesha na nimewafikisha penya popote mmefika, hakuna shida, Mungu atanipigania.
Marion amefika hapa na after sijui after tu Kevo ametoka Marion akakuja, so sijui reason amekuja hapa, but unajua imepata tulikuwa hapa, so ikabidi tu tuko tuka nini tumsikize na tujue reason iko vipi. Unajua hata kama mtu kuna wengine wanamuona mbaya, wengine wanamuona ni mzuri, sisi tunasikiza. You never know who's right and who's wrong, but yeah, tutasikiza everyone mwenye ako involved hapa na tujue the way forward. So wacha tusikie wenye atasema and then tujue venye kutaenda. Marion, ni aje?
Niko poa.
Maisha inakupeleka aje?
Maisha haijakuwa vizuri sana, lakini I'm managing.
Kwa last time tulipata unalala na your brother. Since hapo I've been calling you from to the set na kuita unaniambia you're not interested in it, anything we have to say. So I don't know why you did that, na sijui mbona hiyo last time ulikuwa unakataa kukuja, though Kevo alikuja, your brother, but sahii umeamua kukuja. Nini ili change?
Sijakuwa nikitaka story mingi juu from whatever happened last time. Marafiki wanafikiria mi ni mtu mbaya, kila mtu ananisema vibaya. So sijataka tu kushika simu, hata si wewe peke yako, sijakuwa nikiongea na watu wengi. Juu I'm going through a lot right now kuhusu hiyo story. I'm kinda depressed kabisa. Na maisha haijakuwa rahisi. But the reason why nimeamua kukuja hapa leo ni juu hata si mambo mob. I just have one thing to say.
Na tutafikia hapo hiyo kitu unataka kusema, tutatuambia mwenyewe. Ni aje Jen?
Poa sana.
Ama Jio ndio jina yako ulisema unaitwa Jen?
Jane.
Maisha inakupeleka aje?
Siwezi sema ni vizuri, siwezi sema ni mbaya, but hata tuone venye kutakuwa.
Last time niliacha ukiwa na stand ya like Shosh ni mchawi. Are you still holding on to that?
Na sitabadilisha msimamo.
Your mom is a witch.
Yeah.
So bro, are you happy to see your ex-wife? Sijui ni ex ama bado mko pamoja. None of my business, but are you happy to see her?
If at all ningekuwa happy kumuona, ningekuwa nimerudi kwa hiyo nyumba. But considering the fact that sijawahi rudi kwa hiyo nyumba, siwezi kuwa happy kumuona. And I'm just surprised actually, I thought ni umemuita hapa. Nashangaa like hapa amekuja kufanya.
Sasa Marion, ulikuwa you called me na your brother alikuwa hapa earlier, sijui kama alikuambia Kenya ameface, but ameface a lot of things, yeah. Shosh ameona na wasichana ameona. So reason umeniita hapa ni uliinsist sana, si lazima Shosh akuwe present, but Stano has to be present. Nikaambia Stano asiende, but nikaambia Shosh pia asiende, abaki hapa. So reason ulikuwa umesema ni wabaki hapa na Muso Stano ilikuwa gani mami? Unaelewa? Reason ni ipi?
Okay, Stano hajarudi kwa nyumba since the last time kulikuwa na hiyo vituko.
Okay.
Sijamuona, ameni block everywhere, ameblock namba yangu. Hata nikimpigia na another number, asikie ni sauti yangu, anakata tu hiyo simu. But mimi sikuwa namtafuta kwa ubaya. I just wanted to tell him kitu moja. Ndo maana nimekuja hapa leo.
And what is it that you wanted to tell your former husband? Let it put that way. Acha tuiweke hivyo.
I wanted to let him know that niko na mimba.
Yeah, niko na ball.
Hey.
Na mi
Tuende tu pole pole.
Hey.
Ball, okay. Like so like ya Kevo tena.
Si ya Kevo, ni yake.
Yes. Ya
Ya Stano.
Ya Stano.
Msichana kwa sawa kweli.
Hiyo ni hapana. Like hiyo imeni surprise, siku expect hiyo. Uko na ball ya Stano?
Eh, niko na ball ya Stano na sijui mbona ana act surprised as if we've not been together.
Unaniambia vitu gani? Boli yenye umeshindwa kushika hiyo miaka yote yenye tumeishi naye ndo umeishika juu sahii juu nimekuambia ati ushikangi boli zangu ndo umeamua kuishika. Kwani unajaribu kumaanisha nini? Because hata you were there, Oscar, time yote yenye nilikuwa nakueleza pale, ile time ukiniita nikakwambia hii time yote nimekuwa na huyu msichana hajawahi shika ujauzito wangu. Nikakwambia labda ni mchezo anacheza na the other fool. Saizi kunaenda aje imekuwa ati sasa ako na ball one, na ndo ikuwe red flag zaidi, amefatana na nani, wamebebana na nani?
Ndio nimeshinda. Usemaje, Jen?
Mambo ya town bana.
Unajua, unakumbuka last time nikikwambia huyu msee hatumiangi akili. Nimekuja kuona ukweli na apply, hatumiangi akili. Huyu bado ni wife wake kwa sababu bado hawaja divorce, hawajafanya nini, ile tu ati ametoka kwa nyumba hajarudi, sasa hiyo ndio anaita ati sijui ameseparate. Huyu ni wife yake na amekuja kumwambia ako na ball. So kama mwanaume ako na akili na ako mature, anafaa akae chini na afikirie, huyu wife wangu ako na ball, tunaanzaje? Tunapanga hivi na hivi na hivi. Lakini yeye anasema ati sijui ujinga, sijui hizo vitu, like vitu zilipita ndio anajaribu kuziweka hapa hivi. Anafaa atumie akili na ajue huyu ako na ball yake na akae chini wafikirie venye watapanga life.
Ona, so anafaa kuman up kidogo eh?
Eh, huyu mtoto ni innocent, mtoto mwenye ako kwa tumbo ni innocent. So hafai kuleta vitu zao za kiupuzi huko kwa mtoto mwenye innocent.
Yeah. Previous.
Huyu ni mtu anakaribisha kwa dunia na ni mtoto ako very innocent, hajui ni nini inaendelea. So wanafaa akae chini afikirie. Ndio nimekuja kusaidia Marion tujaribu kuconvince huyu bwana yake. Saizi mi namuita bwana yake kwa sababu mi sijaletewa kitu yoyote, sijui mambo ya divorce ama wameseparate, hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo nimekuja kuambia bwana yake kae chini afikirie venye watalea huyu mtoto.
Mtana mane, bwana gani?
Si bado ni bwana yake.
Nani amesema hiyo?
Hamja divorce? Mme divorce, Marion?
Bado.
Alafu
But say you're living in the house alone, eh?
Yeah, I'm living in the house alone.
So hiyo haiwezi kuambia kitu in your
Na
hakuna ulisikia divorce ati mtu anatokanga tu kwa nyumba hivyo tu ndio inajiita divorce.
normal senses. Na mtangoja sana by the way, if at all you are expecting me to get back to that house, then you'll wait for a very long time.
Actually, Oscar, kitu yenye imetuleta hapa si ati Marion hajiwezi, anajiweza.
Yeah.
Kitu yenye tumekuja kufanya hapa ni kuambia huyu msee Marion ako na ball, akae akijua.
So Marion, umeambia Kevo, nani si Kevo, sorry, Stano that uko na boli yake. Unataka afanyie hiyo information nini? Like reason umemwambia ni afanyie nini hiyo information? Sababu unajua ukisoma communication, information inafaa kuwa na feedback, yeah? So una expect nini from you giving him that information?
Actually, I don't understand mbona anaongea sana na kujam sana. The only reason I'm here ni kumwambia niko na ball. I'm 2 weeks pregnant. Na si namlazimisha achukue jukumu or anything.
Kabisa.
Actually, I'm capable. I'm financially capable kulea huyu mtoto peke yangu. So I just wanted to let him know that he's gonna be a dad. Hivyo tu. Hakuna vitu mingi. I don't know why he's talking.
Okay, let's take a breath kidogo, bro, and I'll ask you an honest question, yeah? A personal question. Last time kuwa intimate na your wife, eh? Ama your former wife, however you want to put it, ilikuwa lini bro? Na ukuwe tu honest, amesema ni 2 weeks after ametoka majuu, mlikuwa intimate wewe naye?
The last time kukuwa na intercourse na my ex ilikuwa the day yenye alirudi. Hiyo time vile tulitoka.
Same day, yeah.
Venye nilitoka ofe nikarudi nikawachukua, nilikuwa nimetuma nani yenye waliwachukua airport wakienda kulenga nani. Madhe, that was the last time nilikuwa na intercourse na yeye.
That was like before we uploaded that video, ilikuwa like 16 days ago. So probably ni 2 weeks. Na yeye pia anasema ako pregnant for like amekuwa pregnant for 2 weeks.
Yeye amejuaje ni yangu na si ya Kevo? Tunajuaje na the day uko sure venye walikuja na Kevo Hakuwa ana kitu na yeye because they have been sleeping together.
Oh, yeah. Makes sense.
Mbona sio yake? Mbona hajaona enda? Na pia ukichunguza actually mchezo ya town unaweza pata pia Kevo ameambiwa niko na boli yako, akakuja pia mi kuniambia ako na boli yangu.
Usiache nikwambie.
Venye walifanya na Faith. Yeah.
Huyu mtu unajua anajichanganya. Amesema yeye mwenyewe hiyo the last time walipatana na Marion ilikuwa like hiyo siku yenye ametoka airport.
Hiyo
Na tukipiga hesabu from that day mpaka saizi ni 2 weeks. So anafaa mahesabu za 1 2 1 plus 1 zisimshinde. Anafaa join the dots.
Na sasa Marion, umesema you've been intimate venye uliland Kenya na Stano na ameadmit hiyo. Let me ask you a personal question pia. Now I hope utaniallow, eh? When was the last time ulikuwa intimate na Kevo? Ama let me put it this way. Tangu rudi Kenya, umeshai have sex na bro wako venye mlikuwa mnafanya before since uko form 1?
No. Tangu turudi hatujai kuwa intimate na yeye. Actually the last time tulikuwa intimate na yeye was like 2 months ago when we were still in the UK. Yeah.
So reason umemwambia tu ni ajue yeye ni dad, eh?
Yeah, ndio nilitaka tu ajue hivyo.
Sure.
Dad unaweza kuwa dad lakini sio wa mtoto wako Marion. Labda niambiwe tu. Mwingine hata angenisingizia Marion, lakini hii haiwezi niekelea bola ati juu umeona sasa mambo yenu imeanza kuingia kwa maji, ukaona that's just a way ya kujaribu kunifunga. She's pegging me, ananieka kwa kamba ndio anikue, siwezi enda mbali na yeye because ako na mtoto, so napiga tu pesa.
No, I'm not forcing you to stay. I just wanted to let you know.
Very sure.
Venye nimekwambia hivyo. I just wanted to let you know. So I'm not telling you to stay or to provide. No.
Okay, thank you very much for your information and asante sana, information imenifikia. Whatever I'm going to do with that information is up to me and I've received the information, but unfortunately kitu naweza kuambia hapo ni sawa. Acha hata hii 300 nimewekewa nini, kae tu shughuli zangu, actually naenda kukaa tu kwa nyumba.
Oscar, unajua ni nini? Venye Marion amesema ni information na tulikuwa tumemletea, so hii back and forth ati oh, sijui nini nini nini. Marion anahitaji msaada wake first of all, hamuhitaji, ni ile tu amekuja ndiye asisikie huko nje ati oh, Marion alikuwa na ball na hakuniambia. So kitu yenye tumeleta hapa ni aambiwe Marion ako na ball, full stop. Stori za oh, si yangu si ya nini, hiyo achane nayo, bora ashajua Marion ako na ball na ni yake. Kwa hivyo akisema ati hata lea mtoto, Marion hamuhitaji kabisa. Kitu yenye tunataka kumwambia ni ajue mtoto anazaliwa na ni wake.
Na shosho unasemaje kuhusu hii mambo yote?
Hivyo tu.
Mjukuu wako anasema ati ako na mimba ya huyu na pia alikuwa analala na ndugu yake, so inakuwa kizungumkuti sana kwa Stano kuamini kama ni kweli yako na mimba, unaelewa? So sijui, unajua wewe ndio elder kwa hii room, wewe na daktari nyinyi ndio watu wazee wenye tuna interact nao kwa hii story. What's your comment? Comment yako ni nini? Wewe unaona ina make sense kweli?
Mimi sioni ikimake sense juu tangu waliachana na Stano ni kitambo sana. Sasa anasema mimba ni ya Stano aje? Labda ameokota kwenye anaendaga, anasema ni ya Stano. Unajua mtu akiwa akikaa peke yake hakuna pahali haezi enda na anaweza rokota hizo mimba huko. Na anasema hapa ni ya Stano. Mi siamini hiyo mimba ni ya Stano.
So inaweza kuwa ameokota mali anaendaga kuzurura.
Ameokota kwenye anatembea tembea, labda huko ndio ameokota.
Mami, wewe ni huyu ni wewe unaongea hivyo.
Na anasema anasema ni ya Stano.
Huyu ni wewe unaongea hivyo kwa mjukuu wako. Wewe ni hivyo unaongea hivyo kwa mjukuu wako, si ndio?
Eh, nasema hivi kabisa juu vile walimtendea, labda vivyo ndivyo tu wanaendelea kutembea tembea ovyo ovyo.
Ati ameokota mimba huko. Kwa hivyo hapa hivi actually hapa hivi kitu yenye naona ni mnajaribu kulipisha kisasi, si ndio? Ati kwa sababu umesikia Marion ako na mimba ya Stano, so unajaribu venye pia unaweza convince Stano akatae hiyo mimba.
Hiyo ni uongo.
Shosho, usiongee kitu hujui. In fact, if anything,
Wewe, si mimi nakujua vizuri,
I'm doing Stano a favor because
mimi nakujua vizuri sana.
Why?
huyu mtoto nabeba
Wewe sio mtu mzuri, wewe sio mtu mzuri hata.
ni innocent. So sitaki a grow up siku moja apate nilimbeba na sikuambia babake. And I also just wanted to let him know. So kitu atafanya na hiyo information is up to him. In fact, mimi I didn't want to come here. If only you Aungeni block. If only you were checking your calls and replying your messages, singekuja hapa. Because I sent you a lot of messages, I called you so many times, but hazikuwa zinaenda through. So venye nimekuambia, hata sitaki stress mingi juu I already have a lot. I was just here to deliver one information na hiyo ndio nishakupea.
And let me ask you another question, eh? On behalf of Stano hapa naona ko amekuwa caught in deep thoughts, but tutakuja kwake. Nikuulize Marion, eh?
Yes.
Previously you are aborting na uli admit purposefully na yeah, intentionally ulikuwa unatoa mimba za Stano. Sahii umeamua kuweka hii mimba, mbona? Na zile zingine ulikuwa unatoa, eh, ulikuwa unatoa hizo mimba hadi za Kevo mlikuwa mnatoa juu mnasema huyo mtoto atakuwa disgrace to the society. Both mimba za huyu na za nani ulikuwa unatoa. Na ni aje sasa sahii umeamua kukeep? Unaona hiyo, hata kama ni wewe unaangalia, unajua inaweza raise suspicions, eh? And I want you to understand, eh? Hata kama ni wewe, si unaona italeta tashwishi kidogo.
Actually kitu yenye iko ni hapo kitambo sikuwa niko sure mimba ni ya nani. I thought zote ni za Kevo, and because Kevo was my brother, sikuwa nataka ku raise mtoto na yeye. Yeah, so I was not sure kama ni ya Stano ama ya Kevo. I knew zote ni za Kevo, that is why I was aborting. But sahii niko sure, niko 100% sure ni ya Stano.
Sana umesikia Kenya na hiyo tuseme umesema your ex amesema, na unaona mwangalia some type of way, but what you say on that?
Unajua umemuuliza swali simple sana. If at all the previous abortions she had, kuna zile mpaka alikuwa anajua this is seed, like anajua ni ya nani intentionally anaenda
Anasema yako anajua ni ya nani.
ni seed ya anajua hiyo ilikuwa seed yangu, si hakuna vitu yenye alikuwa ati ajui. So akishajua hivyo aenda itoe. Then saizi imekuwa, nakumbuka pale alikuwa ananiambia I'm arrogant, I'm rough. Haezi beba ujauzito wangu sababu kuna venye mimi sijui kumtreat, sijui kutreat them, na ndo maana seeds zangu zote alikuwa anatoa. Unaona? So saizi nimekaa nje hizo wiki, nimekaa nje mbili, nimeanza kuwa tena si arrogant na sijakutana naye, hatujaongea naye, lakini kwa wiki 2 nimeacha kuwa arrogant to an extent anaweza beba ujauzito wangu asiabort, unaona? Na sijakuwa nikiwa in communication naye na sijamuapproach in any way. Nimeacha kuwa arrogant.
Umeacha kuwa arrogant.
You know, mimi kukuwa mjamzito doesn't change anything about him. But mimi I've just made my decision. He's still my husband. So nimeamua nitabeba huu mimba whether he supports or not, whether he accepts or not. But it doesn't change him. Yeah, ye bado ni ule ule tu.
It doesn't change the fact, eh?
Yeah, it doesn't change who he is. Yeah.
So are you ready maybe siku moja kwenda DNA ama tuite daktari atureveal huyu mtoto ni nani? Are you ready for that?
Yeah, niko ready. I don't have a problem with that because this is something I'm sure of. Yeah.
So unamaanisha Marion, there's no malicious intentions venye unatupia hiyo information. You just wanted him to know sababu alikuwa amekublock in every platform. Haukuwa able kumuaccess kabisa, ndio maana ukataka kumuaccess through me.
There is no ill motive, hakuna kitu mbaya na hakuna kitu nataka. I just wanted to let him know hivyo tu, roho safi hivyo tu.
So umesikia? So utafanyaje move yako next? You know, I can only talk, but wewe ndio unaweza make the move. Eh? Utafanyaje bro?
Mimi my brother, kitu moja stuka tu juu nikijaribu kufurahia kidogo tena mambo ndio hiyo inafungana.
Vitu zinakaa.
Mi kitu naweza kuambia kwa saizi bana, unless we confirm that huu ujauzito ni wangu kupitia lab, siwezi admit, nisikudanganyi. Labda hakimu wa mwisho ikuwe ni laboratory, if at all itabidi ifike that extent, but hizi za ati umeniangalia hivyo akachukua list ya mabwana zake akasema wacha nipatie huyu, akaamua kuniangushia, that will not work.
So unasema akona ma Malist, maparagraph ya wanaume anachagua tu akaona ni wewe.
I know her. Nisikufiche. Kitu moja sijai kuambia. There is a time nili clone simu yake kwangu just for some 3 days.
Uliclone simu ya Marion?
Yes.
Bro.
Sikuwa nataka kukuambia pale because hizo ni maibu ndogo ndogo. But whatever I saw, and it was just Thursday, Friday, Saturday. Sikuvumilia Sunday nilikuwa nime delete hizo account kila kitu. Na whatever niliona siwezi ongea hapa hivi. Siwezi.
Na bado ukaamua kukaa na yeye bro.
Alikuwa nje, mimi nilikuwa najua anakuja mara moja anaenda, mara moja anaenda.
Okay.
Si ingekuwa ati ni mtu ati nilikuwa nakaa naye kwa nyumba full time. Bana huyu ningekuwa nimevuruga kitambo sana, nisikufiche. I'm telling you this before watu wote, before Shusha hapa, before Oscario hapa, na najua Oscario hata ataenda kupeleka kwa media. Mimi nakwambia ukweli. I know you more than anyone else. Yeah.
Na nikuulize swali moja Marion, eh? So umesema yeye ndio the father to your future newborn, eh?
Yeah.
Are you in love with the Stano? Just admit. No pride, no nothing. Be genuine. Bado unapenda huyu mse hapa?
He's still my husband.
Na ungekuwa yeye, kama ni yeye angekuwa amelala na sister yake Faith, ungekubali kurudiana naye?
Tungeongea, there's nothing a proper conversation can't solve. Yeah.
So bro, umesikia your wife, anasema kuongo.
Don't wife her to me. She's not my wife. Yeah. Tumia tu ex iko sawa. She's not my wife.